Yes, tunafurahi kuwa na wewe.
Yes.
Sisi kama GospelTraxx kwa mengi ambayo Mungu amekuwa akikufanyia kwenye huduma yako ambayo Mungu alikupa.
Yeah. Kwa kweli.
Yes, wakati umetokea huko kwenye familia yenu. Hivi wewe ni mwenyeji wapi mtumishi?
Mimi mwenyeji wa Mbeya.
Mbeya.
Yes.
Kwa nini unashabihishwa sana na Arusha?
Okay. Mbeya imenizaa, Arusha imenilea.
Ndio.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nimezaliwa na Mbeya, lakini mimi nimepata sense zangu, yani ni ukomavu wangu Arusha.
Okay.
Kwa hiyo Arusha, yani ndio maana mimi hata ninapokuaga nafikiria kufanya homecoming projects, huwa nimezaliwa Mbeya, lakini I always think of Arusha.
Okay.
Yes.
Sisi Mambea boy unatuambia nini? Yaani unavyo declare kwenye chombo cha habari cha kitaifa, unajua Clouds inasikika nchi nzima.
Yes. Ehe. Yes.
Sasa unavyo declare kwamba Mbeya homecoming itafanyika Arusha.
Ni sawa kabisa. Naweza fanya kote Mbeya na Arusha.
Okay.
Ni sawa sawa na tu mzazi awe amekuzaa biologically, lakini ukutane na mzazi mwingine ambaye hajakuzaa biologically lakini akakulea. Kuna vinasaba ambavyo viko kwenye damu yako, lakini kuna vinasaba ambavyo viko kwenye ufahamu wako.
Yeah. Yes, kwa hivyo vinasaba vya ufahamu viko A-Town, lakini vya damu viko iko.
A-Town kabisa. Damu iko Mbeya.
Uliondoka Mbeya ukiwa na umri gani?
Now you can imagine nikiwa sijui darasa la pili. No, darasa la kwanza.
Oh, ukamia Arusha.
Yes, darasa la kwanza. Nikaja Dar es Salaam. Kakaa Dar es Salaam miaka kama miwili. Wakati mzee wangu mimi alikuwa yuko Dar tayari, alikuja Dar es Salaam.
Ndio.
Na tulikuja Dar kwa sababu ya mama.
Okay.
Yes, kwa sababu sisi tulikuwa na mama Mbeya. Mzee alikuwa amekuja kuongeza elimu na vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo mama alivyofanya maamuzi na baba ikabidi tuje huku Dar tena. Kakaa Dar kama 2 years, alafu ndo nikaenda Arusha.
Okay.
Yes.
Zoravo, wewe ni mtoto wa mchungaji. Baba aliendelea kuongeza elimu ya theology or something or ilikuwa ni elimu?
Alikuwa na, no, ilikuwa tu ni elimu dunia.
Okay.
Yes. Yeah.
Baba mchungaji wa wapi?
Lakini
Si wengine ambao hatufahamu.
mzee ni pastor EAGT, wale EAGT wenzangu. Yes.
Okay.
Ni mchungaji.
Hapa Dar es Salaam, Mbeya, Arusha.
No, yeye yuko mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga.
Mbinga.
Oh.
Yes.
Oh, ndo kule unapoendaga kwenda kuhubiri, kusupport maono.
Kule kule kule. Hatari kabisa, inabidi tuende kule.
Safi.
Kwa hiyo ukiendaga Mbinga unanyoa?
Zoravo
Hapana, sinyoi, ila huwa sasa huwa ili kumsaidia baba wakati mwingine, kwa sababu pia mzee wangu analea watu ambao yani Dar es Salaam ni New York.
Washirika wa baba wamekuzoea. Wanakupokea.
Kwa hiyo inabidi sasa kwa namna moja au nyingine nizichane nywele. Huwa anapambana kwa kweli. Huwa hazichaniki zote katika hali ile yote, lakini sasa ili baba pia aone kwamba ana
Una bidii.
kwa kweli najitahidi.
Umetumia neno zuri. Nikupongeze. Zoravo ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa pili.
Okay.
Kati ya?
Yes, katika familia yenye watoto wanne wote wa kiume.
Wow.
Yes.
Oh.
Hivi mama anajisikiaje kutokuwa na mtoto wa kike?
Nafikiri kuna kipindi ile kibinadamu tu, especially unajua most of the time kujisikia vizuri au kujisikia vibaya mara nyingi sana huwa kunasababishwa na feedback za watu. Yeah, kuna kipindi tu siwezi kusema sana, lakini upande wa pili walikuwa wana expect labda kuwe na mtoto wa kike na vitu kama hivyo. Yeah, nakumbuka kuna kipindi nishawahi kumwambia mama, if you are expecting mtoto wa kike na unaona hujapata mpaka leo, nilimwambia mama, wewe ukitucheki hivi, wewe angalia tu, wewe tafuta namna na nini utajiongeza, sisi tunaweza tukawa chochote kwako ili tuwe na furaha, kwa sababu unajua kuna saa unaweza watu wanaongea, binadamu wanazungumza, lakini Mungu ni mwema.
Yeah.
Yes, mama alikuwa anajisikia vibaya back then, lakini sasa hivi she is very proud.
Wewe ni mtoto wa pili na mimi ni mtoto wa pili.
Mimi ni mtoto
Wote tuna mabrother juu.
Ha.
Watu wengi walitegemea sisi tungekuwa watoto wa kike.
Yes.
Unajisikiaje unapogundua wewe ulipaswa kuwa mdada wewe?
And I think yeah. Ndio maana kuna kipindi, unajua hii, I'm very positive about it. Niliwahi kumwambia mama, yani ikiwa unatafuta mtoto wa kike, niliongea hiyo kama kijana wa kiume ambaye anampenda mamake sana, nikamwambia yani ndio maana mpaka leo mamangu mimi ni rafiki yangu. She is my best friend. She is my friend. Mimi naongea na mama vitu ambavyo hata kuna watu yani siwezi ongea nao. Na amekuwa na yeye anaweza kuzungumza na mimi. Ajabu na kweli.
Yeah.
I can pray with my mom. Yani mpaka unaweza ukashangaa. Yani ni mtu na mtu wake. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna kipindi ni vile tu kwa sababu yeye ni mama sasa, lakini nilikuwa niko tayari kumsaidia mama, kuwa karibu na mama to the maximum. Unaelewa nikisema to the maximum? I was there, nikamwambia ukitaka, ukiwa unafikiria wakikusema, yani ukinicheki hivi wewe ni simu moja, mimi nitapiga umbea na wewe, nitapiga story, yani chochote wewe sisi tutafanya.
Ah, okay.
Hivyo yani, kwa sababu unajua kama mtoto wa kiume niliwahi kujisikiaga vibaya sana kipindi fulani. Yeah, kwa sababu ya hiyo.
No.
Lakini mamangu mimi saizi ameshaongoka tayari. Ameiva, umri unaenda.
Amevuka hilo eneo la kujisikia vibaya.
Yeah, hatari kabisa, amekuwa ni wa moto sana.
Zoravo, you are a brother to a lot of sisters in your team. Mnalea team.
Yes.
Wewe ulijifunza vipi sasa kulea watoto wa kike? Unajua watoto wa kike they are so kind of delicate in a way.
Yes.
Jinsi ya kuwasikiliza mahitaji yao ya kihisia huwaga ni changamoto sana.
Yes.
Ndio maana hata wanaume wana struggle sana kuwaelewaga wake zao. Kwa sababu pia wanawake pia they are very complicated.
Yes.
Analea wa kike au wa kike na wa kiume?
No, sawa sasa yani kulea si ana madogo wa kiume, yeye mwenyewe amelewa na bro, at least amejifunza.
Kwa hiyo ila tunaongelea zaidi wake.
Yes, mabinti.
Yeah.
Kwenye huduma yani.
Yani ndio upekee. Of course analea wa kiume na wa kike. Lakini kwa sababu ametokea familia ya kiume, lazima tujiulize hii knowledge aliipata wapi mtu wa Mungu. Huu uvuvio huu.
Mimi kama nilivyosema, nilimuomba Mungu maombi yangu binafsi.
Yeah. Yeah.
Wengi wao wanatamani mafirstborn wao labda awe wa kiume na vitu kama mimi namuomba Mungu anipe binti.
Wow.
Nafikiri nimekuwa nikiongea hivyo mara kadhaa, sijui anaweza akanipa au asinipe, lakini najua anaweza kunipa.
Yeah. Yeah.
Yes, nina mtazamo tofauti sana kuhusiana na wasichana, sijui niwaite wanawake, sijui niwaite wamama, wana majina mengi.
Yes.
Nina mtazamo tofauti kutokea kwenye ufahamu wa kimungu when it comes to women.
Yes.
Yes, mi nikiona mtoto wa kike, mtoto wa kike ni kweli anahitaji akili hata kama sio mke. Biblia inasema tuishi na wake. Hata wale ambao hawajaoa, watoto wa kike wanatupasua kichwa kama hatujatumia akili. So inaanza mapema, sio mpaka uwe umeoa. Unajua wengi wanaanza kutumia akili wanaume wakiwa tayari wako ndani. It's too late. Mwanamke anakuwa yuko ahead of you, unaanza kukomaa ukiwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo mistakes zinakuwa nyingi, lakini from the scratch, yani tu kuanzia kwenye jamii, street, wasichana, wanawake ni wa kuishi nao tu kwa akili. That's how it should be. Na mimi namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu. Ni anaandika, sijui ni Mtume Paulo, tanisaidia Pastor Dola, anazungumza kwa habari ya hekima itokayo juu, the wisdom from above. Moja kati ya vitu ambavyo anazungumza, anasema the wisdom from above is clean. Clean. Moja kati ya hekima inatakiwa pia kutumika kuishi na mabinti ni hekima inayotoka juu, kwa sababu hekima za hapa duniani kuna namna zimeshakuwa compromised when it comes to women.
Yeah.
Yes, the world is feeding women wrong informations kuhusu wao, na ndio maana utaona siku hizi mwanaume naye anataka kuwa kama mwanamke, anataka kuwa kama mwanaume, wana protest, wanataka na wao viti. Yaani sio kitu kibaya mwanamke kuwa mwajibikaji in one way or another, kwa sababu mwanamke hakuumbwa ili aoshe vyombo au adeki au apike.
No, no, no.
Hiyo ni wrong information ambayo hata si wanaume pia tunayo.
Yes. Which sasa wao imeshajengwa hivyo to the point mtu asipofanya hivyo anajiona hajakamilika kama mwanamke.
Kuhusu wanawake. Okay.
Yes. Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri ni wisdom tu inahitajika.
Kwa
Ambapo katika kuwasaidia hawa mabinti, umegundua changamoto kubwa wanayopitia ni nini?
Kwanza malezi, mahali walikotoka. Issue inaanziaga ni kwenye msingi tu. Msingi wa kwanza wa mtu yote. Sisi tuko hapa. Yaani ueledi wetu unakuwa determined kutokea kwenye majumba yetu ambayo wengi walikuwa hawako. Yaani the audience, a big number of people wanatufuatilia sisi. Lakini sisi ni matokeo ya either ni baba mzazi au mama mzazi au baba mlezi au mama mlezi na ndugu na jamaa waliokuwa wanakuzunguka. The ideologies, the mindset of a family ndo ina structure kila kitu.
kutokea na maneno uliyoyasema, nachelea kusema kwamba inawezekana Zoravo tumwandalie semina ya wanaume. Kwa sababu nasikitika kusema na kutumia neno haiwezekani kusema mwanamke kuosha vyombo, kudeki, amekuwa fed information ambayo ni wrong. So inabidi uje kutuelewesha, ambayo hiyo semina ya wanaume, lakini wanawake inabidi waisikie pia.
Yes, that's the wrong information.
Sasa hiyo sasa hiyo sio seminar.
Si umenielewa kidogo?
Sema kuwe na debate.
Kuna debate.
Sema debate kwa sababu nina vitu vya kumnyooshea hapo pia.
Well, I think from the Bible perspective, nataka tuone, kwa sababu hivi vitu vya kimungu viko very very, vinahitaji discernment ya hali ya juu sana.
Yes.
Mungu ambaye ni mkamilifu, tunakubaliana, mwenye uwezo wote, anayejua yote, aliye juu ya yote, ambaye hakosei, anautangaza mwisho mwanzoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliona sio vema Adamu akae peke yake. Unaelewa hicho kitu? Na ukumbuke azungumzii vyombo by that time, anazungumzia divine responsibility, kwamba sasa uwepo wa hiki kiumbe ambacho anakifikiria ili sasa mambo yawe vema, uelewe hapo, ili vitu viwe vema, for things to be glorious and good and complete and perfect, there has to be a creature.
Yeah. Yes. Yes.
There must be a creature. Sasa unaweza ukaimagine kwamba the idea of bringing up a woman was a profound idea ya Mungu kimsingi.
Yes, mko.
Na Mungu ana communicate kitu kikubwa sana kwa wale ambao tunasoma Biblia mbele nyuma, nyuma mbele. God was communicating something there. Yeah. Kwa hiyo alikuwa kimsingi alikuwa ana manifest kitu kwa maana ya another functionality from himself, kwa maana ya msaidizi, akamfanyia msaidizi.
Yeah.
Manake everything that God was creating, it was him manifesting his glory and functionality. Yes.
Kwenye umeongelea kwamba mabinti wengi changamoto kubwa ipo kwenye malezi. Nini ambayo ni changamoto kwenye hayo malezi? Yaani wapi wazazi wanakosea?
Ulimwengu unabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kwa hiyo ni kama familia zetu, which in one way or another ni jambo zuri wanasema, lakini mimi always wanasemaga the more you hide information, the more you create ile curiosity ya watu ku search for those informations. Na ndio maana utagundua mtoto akiwa nyumbani kwao anakuwa ana behave very well, very well. Kwa wazazi wametuhide vitu vingi sana, na which mimi naamini kuhide sio solution, lakini naamini katika namna nzuri ya ku deliver information kwa watoto. Watoto wa kike utashangaa, yani unaweza ukashangaa sana, wauni hapa mjini wa kike ni watoto wa wachungaji. Can you imagine? Watoto ambao inawezekana wazazi wao ni maprofesa huko. Kuna mtu huko baba yake ni ana PhD, lakini baba hajui kwamba mtoto ni muuni. Baba hajui kwamba huyu mtoto kashaharibikiwa. Wanakuja kushtuka, Alianza kula madawa lini? Au mtoto alianza kufanya hizi tabia lini? Hai, wewe ndo wanamkalisha, wanaanza kumpeleka rehab, whatever. See, it's too late. You guys were hiding information. And the more you hide, the more this lady will seek for information. Na namna ambavyo hata, mind you, sisi ni wanadamu. Sisi tu, yani wanadamu wana ile unapokuwa umemficha mtu kitu, anakuwa anatamani kujua.
Yaani ukimkataza, kwa nini amenikataza?
Ehe. Ni sawa sawa na watu waandike usikojoe hapa. Alafu unakutana na mtu ndo amekaa pale penye hilo bango.
Au kuna siku moja Zoravo alipost kitu akasema don't swipe left.
Swipe.
Nadhani it was the most watched content. Watu wako swipe, yani do not swipe left.
Kwa nini katuambia? Kwa nini?
Yani they don't, watu na namba zikawa nyingi kaka.
Kabisa.
Okay.
Kabisa.
Unadhani kanisa linafeli wapi kama familia ina hide? Kanisa singe take charge sasa?
Ashukuriwe Mungu, sasa hivi naona kuna vitu ukisikia vinafundishwa kanisani. Unajua sisi tunajua kanisani ni Mathayo 3 mstari wa 8. Tusome hapo tumalize. Sasa hii ni sermon Yesu alikuwa anatoa akiwa mlimani, we are done. No, lakini there is hygiene. There is a personal hygiene kama somo. Kimsingi maarifa ya jamii yako kwenye Biblia, mambo ya uraia yako kwenye Biblia, mambo si everything is in the scripture. So nafikiri tu kanisa liendelee kuamka zaidi, watu wafundishwe kwa habari ya saikolojia zao, watu wafundishwe kwa habari ya afya zao, wafundishwe pia kwa habari ya career zao na kila kitu. Yes.
Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili Tanzania, aliwahi mkubwa tu, aliwahi kuongea kitu kwenye media. Na jana nilipoambiwa Zoravo anakuja, ili swali likanijia.
Yes.
Aliwahi kuongelea issue za kufanya event nyingi mara nyingi, na kufanya live recording, lakini pia baada ya zile event mtu kubaki na labda madeni anadaiwa na nini, na akasema hiyo sio kitu ya kimungu na sio haina ulazima kwa mwimbaji kufanya event back to back na vitu kama hivyo.
Madeni nini?
Lakini Zoravo ni kati ya watu ambao I think kila mwezi almost naona una event, una jambo, kuna kitu unakifanya na nini. Kwanza ile, hebu tupe mtazamo wako na je, mwimbaji kubaki na deni baada ya event ni kwamba inamaanisha uwepo wa Mungu au kuwepo?
Kwanza tu huyo anayeongea hapo alipo anadaiwa.
Baba,
Tuanzie hapo.
Hatujasema na hatuna uhakika.
usitupeleke kwenye damu ya Yesu kwamba alitulipia leo tu kwamba sisi tunadaiwa.
No.
Usitupeleke huko. Kuna gani na madeni?
Anadaiwa. Ngoja niseme anadaiwa. Unajua ni bora udaiwe hela kuliko udaiwe kusudi.
Okay.
Au nafsi.
There is a reason why everyone is on earth. Ndio maana utagundua biblically, pastor atanisaidia, asema miaka ya mwanadamu kuishi ya kawaida si miaka mingapi?
70.
70.
70 sema.
So kama wewe ujicheki hapo sasa, toka umezaliwa mpaka hiyo miaka ulionayo sasa hivi, what have you accomplished so far? That's number one. How many years? Hiyo ni ile, yani unajua ile take home salary 70 years. Yani hiyo hamna umejitunza afya yako na vitu kama hivyo, hauna msongo wa mawazo, hujapigwa mabomu, yani hivyo, yani ndio miaka 70 sasa hapo
Hautumii sukari.
Unapunguza
yani ile kwamba sasa umeelewa, yani yani masharti kama yote umekaa kwenye line miaka 70.
Usichumi.
Neema ya Bwana imekufunika. Aya, tukija sasa kwenye exceptional, ndio sasa unaona wengine wanaenda above 70. Jana wanasherekea miaka 71 ya mwanzilishi wa makanisa ya Winners Chapel, mzee Oyedepo.
Oyedepo.
Unaona, ukiona mtu ana miaka 71 unatakiwa utulie, mtu ameshavuka nani average kiwango cha Biblia. Huyu ameenda anaanza kuishi kiwango kingine cha utukufu. Sasa ukijicheki kabla hujaanza kuzungumzia shilingi ambazo kimsingi hizi ni scripted life. Not ni scripted life. Currency ni scripted. Unaelewa? Ni scripted. Ni scripted. Kwa kama unaweza ukazungumzia mambo ya madeni ya milioni 3 2, Na kuweka kwenye watu ambao sijui ni nani, I'm sorry, naweza kuta amenizidi umri afu nikawa naongea katika hali anaweza akachukulia labda kama nina disrespect, dogo, huna heshima.
Dogo umekosa adabu.
Lakini naweza nikamweka kwenye level ya watu wakati walioko kwenye uchumi wakati ama upeo wakati wa kufikiri kuhusu transactions. That's number one. Number two, there is a kingdom mindset when it comes to obeying what God has actually given you to do for the meantime. Hebu tufikiri tu kawaida, tufikirie tu kawaida kama watu wanaosoma Biblia na watu wenye roho. Mungu anamtokea Ibrahim na anamwambia ondoka uende mpaka nchi nitakayokuambia. Sikiliza. Huyu jamaa alikuwa tayari ameshajiwekeza pale, ana vitu vyake pale, ana ABCD zake pale. Afu Mungu anamwambia ondoka uende mpaka nchi nitakayokuambia. Niende wapi? Leo hii sasa mtu akufuate nyumbani kwako akwambie sasa toka, wewe toka tu, washa gari anza kwenda.
Na mke na nini?
Mwenye haki wa Mungu cha kwanza anasema hivi, anatakiwa kufanyaje?
Kuishi kwa imani.
Kuishi kwa imani. Alafu akisita sita. Ministry haiongozwi kwa vikao na mipango. Ministry inaongozwa na maelekezo, ambapo hayo maelekezo sasa ili kuyatimiza inahitajika kiwango fulani cha imani. Na ndio maana kwenye huduma hatufanani. Kuna watu level zao za ku practice imani ziko juu sana. Usije ukasema mtu anaroga au anafanya. No, watu washajikata kichwa huko na Mungu wao. Yaani watu wameshakaa wameona Mungu alikowatoa. They have no time to waste. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao I have no time to waste. I've come with my beloved people.
Yes.
They know my heart, they know me.
Yes.
Mwingine anaweza kujua tunatoa wapi hela za kufanya ibada. One thing we know is that God has given us an assignment in our time and in this season. Majira yana kawaida ya kupita, nyakati huwa zinapita. Nikisema nisubiri tukae vikao, nikimuita na huyu aliyetoa mawazo, sasa tuchakate milioni 70, sasa tutaitoa wapi kwa mipango na mikakati ili tutakapomaliza tusidaiwe na watu. Unaelewa hicho kitu? Kilichomfanya Yuda akamsaliti Yesu ilikuwa ni mikakati na mipango. Labda let me tell you today, watu hawajui, ukisoma mpaka Yuda anatoka anaenda kusaliti, alikuja mwanamke mmoja aliyekuwa amebeba kibubu, the alabaster box, ambayo wasema pastor atasaidia, ni moja kati ya vibubu ama vinini vinaitwaje?
Yes. Hivyo hivyo.
Alabaster box.
Yeah.
Anasema ile ilikuwa ina manukato
Box cha vitu vya thamani.
Manukato ya gharama.
ya gharama.
Yeah.
By that time sijui leo nifananishe na kitu gani? A very expensive manukato.
Yeah.
Sikumbuki vizuri, nafikiri ilikuwa ni equivalent kama 3 million to 5, something like that kwa equivalent ya sasa.
Can you imagine? Can you imagine kwa wakati ule ilikuwa kitu kabisa yani.
Kwa wakati huo.
Kitu kabisa, of course.
Akaja mwanamke akapasua pale kimzamzaa tu. Afu Yuda ndo alikuwa ndo mweka hazina.
Alimind.
Wanangu, inabidi vitu tuviangalie, tucheki hii hela hii. Unaona? Wewe unakuja tu hapa unapasua tu mambo ya hela, afu unakuja unamwagia tu mwamba hapa. Ndio jamaa wakaja na idea. Oh Yesu, hii issue. Sisi nani hata tuuze tukawapa maskini. Cheki jibu la Yesu. Ni maskini mnao kila siku. You have never come up with these ideas. Events mnazo kila siku. You have never came up into our meetings and bring up ideas on how we are going to accumulate fund na tusidaiwe. Umenielewa hicho kitu? Ndio Yuda akatoka kwa hasira, watu wa Mungu wa thamani. Yuda anatoka kwa hasira pale, mkuku mkuku anaenda, vipande 30 akapewa kule. Umeona lengo lake ilikuwa tu kwenye ile manukato, labda inawezekana alikuwa anataka apate vipande 30, akaona vipande 30 kwa kumdalalia Yesu. Yesu anakuja anauzwa pale na vitu kama hivyo. Sasa kama ambavyo Yesu anauzwa
Mwana alimuuza Yesu. Watu hawana adabu.
hatari kabisa. Huruma, watu wanawauza watu mpaka leo. And this is how we sell the men of God and the ideas and the missions that they have.
If you come na afu lazima uangalie unaongelea wapi vitu fulani. Kuna vitu fulani lazima ujue unaongelea wapi. Okay? Kuna vitu sio vya kuongea public. Wengine hata hawajui nini kinaendelea. Ah, kumbe wanadaiwa. Unaweza kitu? Yaani kuna vitu ukiongea unaweza, kumbe yule naye achani nywele na anadaiwa. Inazidi kuleta chaos zaidi.
Okay.
Labda mimi na jambo moja nataka
Yeah. Yes, muda unatuishia. Tumebaki na dakika chache.
Na swali la mwisho kwa Zoravo.
mimi Zoravo of course tunafahamiana long time.
Yeah.
Wakati anatumia Harun Laston kabla.
Of course.
So those days tukiwa Arusha, I remember nafikiri tulifanya baadhi ya kazi, na moja ya kitu ambacho, moja ya watu ambao walikuwa hawakosekani kwa Zoravo ni John Kavishe. Na of course hata matukio yake ya Dar tumeona mengi, watu wawili wamekuwa hawakosi, na pia yeye hakosi kwenye matukio ya John Kavishe na ya Bella Kombo. Lakini recently hatujawaona. Sasa kuna nani bwana huko kwamba inaonekana kwamba kuna kaugomvi au kuna, najua kwamba John Kavishe na Zoravo na Bella, hiyo ni watu watatu ambao of course John najua wametoka mbali zaidi tangu
Ugomvi kati ya nani na nani tena? Na oh, okay.
Yes.
Arusha, lakini hawa watatu wamekuwa. Lakini recently kwenye matukio kila mmoja amekuwa kivyake, yani wazee mnapigana chenga au kuna nini?
Ili naongea na watu waliooa na kuolewa, nafikiri nitauliza swali. Ukimwacha mama nyumbani na baba ukaenda kuishi na binti wa watu, unakuwa umegombana na mama na baba.
Hapana.
Sijaelewa swali.
Narudia, ukimwacha baba na ukamwacha mama ukaenda kwenye nyumba nyingine kabisa, ukajenga labda nyumba yako, ukachukua binti wa watu waliotoka mkoa wa Tanga au wapi, mkaanza kujenga, mkaanza kuishi pale, unakuwa umegombana na baba yako na mama yako?
Ukimwacha baba na mama. Okay. Baba yangu mzazi. Okay. Hapana.
Hapana. It's a sign of maturity when you see people who were together, alafu unfortunately unaanza kuona watu wana depart. Detachments nyingi zinakuwaga zinatafsiriwa vibaya, lakini ukiona John Kavishe is busy building up the ministry and Bella is also busy building up the ministry, Zoravo is also busy building up the ministry. Guys, we are growing. We should be celebrating now, okay? Kwa sababu hatutaimba milele pamoja. And ukitufuatilia utatukuta tunakunywa kahawa pamoja. Kwamba sikuwa kwenye event ya fulani, maybe I was not in town for the meantime, or else nilikuwa na ratiba fulani. Majukumu yakiwa yanaongezeka, hutaona watu wanaambatana ambatana sana.
Uhakika
Nafikiri na hii watu wote waelewe, yani ukiona sasa mnakaa, kwa sababu hata mimi unaona timu yangu ile ina ministers, na nilishawaambiaga nyie mtakuja kuondoka hapa, mtafanya huduma zenu, wala hata haitanisumbua. Siku watu wakiona siko na nyie wasiniulize haya. Na leo nimesema ukiniona labda imetokea kuna namna, I can even make a call hapa, ukampigia watumishi hao na wasema vipi bana, sasa baada ya ibada tunakutana wapi? Lakini wakuta kwenye ibada hayuko.
hiyo kwa mimi ninajua, nasema wadau.
Sasa wadau ndio nawafundisha leo, na wao pia, kama umeambatana na rafiki yako miaka nenda rudi, hebu sasa jiongeze, kwa sababu unaweza kuta moja ya sababu kwa nini hamkui nyie marafiki mnaotusikiliza. Amen, amen,
Amen.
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 Sikiliza itikio huku. Pale hebu ipige tena.
Amen.
Detachment is a sign of maturity.
Yeah, sure.
Alafu when you detach well, you don't detach kwa maana ya ngoja muonyeshe huyu au ngoja nifanye. No, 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 no. Hey man, I think I need to figure out some of the things. Na sio kwamba tu utasema I need to figure out things kwenye huduma. No, no, no. Utaona tu kabisa there is a demand. Siku hizi unakuta tu jioni ndugu yangu ananiambia kaka, kaka niko prayer nitakucheki. Wow. Mimi akinipigia kuna saa siko hata hajui niko wapi. Ajua ndugu yangu atakuwa anaomba huko. Basi.
Sawa. Kwenye hivi vijiwe vya kahawa ambavyo mmesema huko katika nanili, kwa hiyo kukaa na story moja, Zoravo bana karibu ataoa, kuna binti kashapeleka nyumbani.
Ase. Yeah. Yeah.
Hey.
Okay.
Nikasema Okay, basi tunasubiri jambo hili kubwa.
Jambo letu. Yeah.
Vipi mipango imefikia wapi?
Tuendelee kumwomba Mungu. Haya mambo ya kuoa ndio ile sasa kama nilivyosema.
Umesemaje?
Kwamba ukiona mtu ameondoka kwao basi ujue kuna namna, kuna hatua. Kwa siku watu wakiona mimi sio bachelor tena, basi ujue kuna jambo limeshakaa.
Ni huyo huyo tuliyemsikia au tutarajie mwingine?
Sasa yule mliyemsikia tuendelee kumuombea.
Yeah.
Yes, tumuombee, lakini pia mniombee na mimi, ili yule mliyemsikia aje katika uhalisia.
Yeah. Yupo katika uhalisia. Tuliyemsikia tunamfahamu katika uhalisia.
Unajua mambo ya rohoni yanahamishwa kwa namna ya rohoni.
Ile ilikuwa ni rohoni ni mwilini mpaka mmefika nyumbani.
Kwa sababu umemsikia maana unamjua. Ni roho amekusikilizisha au ni watu?
Nimekwambia kwenye vijiwe vya kahawa.
Asa vijiwe, unajua bwana asema wale wanaoongozwa na roho hao ndio wana, sio wale wanaoongozwa na vijiwe.
Hivyo ulivyoviongelea.
Amen.
Tumesikia kwenye vijiwe. Tunataka jibu hili. Tuondoke rohoni, hebu turejee mwilini mtumishi.
Wale wanaoongozwa na roho.
Ninampongeza Zoravo, anajua namna ya ku
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Basi sawa.
Yes.
Yes, Zoravo.
Ndio.
Hongera kwa the whole progress. By the way, I'm so happy to see my brother SP.
SP. Yes.
Hivi SP inakuitaga ni Simon Paul au Simon Peter?
Simon Paul.
Simeon Paul.
Simeon Paul.
Simeon.
Kuna namna ameitaja
Simeon Paul.
Yeah.
kitajiri sana.
Okay. Hongera.
Yule ambaye aliambiwa hatokufa mpaka ameuona utukufu wa Bwana. Yeah.
Oh, ambaye ndo alimshika Yesu.
Yeah, amembeba Yesu.
Wow.
Ndio SP anayeandaga events na
Yote
Ndio huyu hapa.
nini. Oh,
huyu ndo director SP.
okay.
Yes.
Nimewahi kuona tu kwenye magrupu tukiwa pamoja huko nini nini.
Yeah. Huyu mtu wa Mungu ana perspective za kipekee sana.
Yeah. Amen, amen.
Sema chochote mkuu.
Namshukuru Mungu kuwa hapa.
Ndio.
Ni kama mara ya tatu hivi.
Yes.
Yeah, sio maarufu sana lakini nipo.
I say, hebu mpe maua yake basi. Naona umemtambua huyu ndio yule.
Ni kwamba kuna event tofauti tofauti ambazo nimewahi kukutana na jina lake kwenye magrupu, kutengeneza matangazo, kufanya nini, kudirect baadhi ya vitu, leo tutakuwa sehemu fulani, leo tutafanya hivi, leo director SP nini na vitu kama hivyo. So nikawa nafahamu director SP, lakini ningekutana naye bila shaka tungepishana.
Okay. Kaka, hongera kwa kazi ya Mungu unayoifanya in totality of what you're doing.
Namshukuru Mungu sana. Nashukuru sana.
Ujio wako kwenye game umeleta kitu kipya.
Nashukuru sana.
Tunafurahi tunapokuwa tuna variety. It's so good. Alafu sio variety zilizolegea legea. Variety strong.
Imenyoka.
Yaani kitu kinakuja, kitu kina sifa nzuri ulionao pia ni SP. Ukimpa kazi, kamaliza. Wewe mwenyewe ndio ufeli kwenye audio. Unaona? Ukimtumia audio 1 hour, oh, okay, 12 hours. Ukimpa usiku, asubuhi amekupa video yako fresh, mnatembea. Afu kazi imenyoka.
Yeah.
Hongera sana brother kwa kujenga kingdom.
Nashukuru sana kaka.
Nilikuwa nimuulize Zoravo, who is SP to you?
Nashukuru sana.
You guys you're so close.
SP ana vyeo kama vitatu hivi vikubwa.
Yes, kwa haraka kidogo. Yeah.
Nafasi, yes. SP ni manager wangu, SP ni rafiki yangu, lakini SP ni co-worker. Yes.
Okay.
Yeah.
Okay.
We work together, we minister together, and we live together.
Safi kabisa.
Yes.
Mnamaanisha nyumba moja ama?
We live together kwa maana ya urafiki.
Aha, urafiki, okay.
Yes.
Harakati za huku na huku, simu zinaita asubuhi, kila asubuhi simu zinaita.
Katika moja kati ya marafiki Mungu amenipa ambao wamenyooka sana.
Safi, nakumbuka ulinipa proper introduction, tulikuwa Golden Fork.
Yes. Yes, yes.
Jioni moja hivi chini ya miti tunaliwa na mbu. Nakumbuka. Sawa sawa. Sasa kaka, kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekupa nafasi ya kuweza kukisimamia.
Yes.
Tuliona utufanyia press conference.
Yes.
Muda wetu umetuishia sana, lakini tunaomba utuambie kuhusu hicho kitu.
Yes.
Kwanza hongera kwa sababu it's a big thing.
Yes.
Labda nikuruhusu ukisemea.
Yeah. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa mara ya kwanza nchini Tanzania tuna host neema kubwa ya mtumishi wa Mungu Moses Bliss kutokea Nigeria. Siku ya tarehe 3 itakuwa ni Ijumaa usiku wa tarehe 3 kwenye viwanja vya Leaders pale. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ni moja kati ya matukio makubwa ambayo tunategemea kuwa nayo so far kwa mwaka huu.
Yes, so we are expecting a very big number of people, na tukaona sio mbaya pia. Tunashukuru hata kwa kutupa hiyo nani, tuwakaribishe watu wote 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 kabisa kwenye hiyo ibada tarehe haina kiingilio kabisa. It's a free event. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda special seats, kuna special seats zitakuwepo kwa ajili ya wale tu ambao watahitaji, na tumeziweka hizo special seats katika namna ambayo kidogo inaweza ikawa ni convenient kwa wao, lakini pia na hata kwa namna ambavyo tulikuwa tunatamani kuwe na hiyo engagement. Hizo special seats ziko, zingine zimeisha kwa sababu tuko na category kama tatu. Kuna zingine zimeshaisha. Ukiingia pale Nilipe, kuna ile application ya Nilipe, unaweza ukaona pale. Yes.
Kwa nini Moses Bliss?
Moses Bliss kwanza ni neema kama nilivyosema. Mimi sikuplani. Kwa wale ambao wamekuwa wanahudhuria Power Day, last Power Day tulikuwa na ugeni mkubwa wa mtumishi wa Mungu Apostle David Owusu.
Oh yes.
Kiongozi wa makanisa ya Grace Arena Ministries hapo, ye yuko Nairobi.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu we were actually, we saw, tuliona Moses Bliss anakuja kwenye Grace Encounter ya Nairobi. Yes, afanya hiyo gathering Nairobi pale chini ya huduma hiyo na mtumishi wa Mungu David Owusu. Ko as we were discussing, ikatokea kwamba sisi tunaweza tuka host hiyo neema ya mtumishi wa Mungu Moses Bliss kwa kushirikiana na mtumishi wa Mungu na huduma anayofanya pale Nairobi. Then sisi tukaona sio mbaya kwa taifa letu, especially kwenye msimu ambao tuko. Taifa letu liko kwenye msimu ambao we don't need to joke. We need to pray, we need to lift a prayer like seriously.
Yeah.
Na tunahitaji kumfanyia Mungu madhabahu ya sifa, madhabahu kweli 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 kweli, tuinue sifa mbele za Mungu kwa ajili ya taifa letu.
Ndio.
Yes.
So mimi niliona it was the right timing kabisa. Yeah.
Okay. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Leo Jumapili.
Ijumaa. Yes. Next week Friday.
Ijumaa next ni wiki hii inayofuata.
Wiki hii, yes.
Yaani wiki hii.
Inaanza kesho.
Inaanza kesho.
Yes, inaanza kesho.
Yaani Jumapili haifiki. Jumapili ikifika tumeshamaliza.
Yaani tunakuwa tayari watu wamelala nyumbani.
Okay. Itakuwa ni mkesha, sio?
Yes.
Okay, kuanzia saa
Tutaanza mapema sana. Kwa watu, na shauri watu wafike pale mapema. Tuna expect kuanza saa 1. Kwa watu kama wakiweza kuwahi zaidi ili kukaba lofu waka city na vitu kama hivyo, kwa sababu it's a free event and we are expecting a very big number of people. Watu watakuja kwa wingi kabisa. So mimi nashauri Leaders Grounds,
Hivi ni wapi umesema? Leaders.
Leaders Ground.
Oh.
viwanja vya Leaders.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ulishachatigi na Moses Bliss before labda? Okay. So you guys, you are friends in inbox.
Yeah. Yes, kabisa, definitely.
Okay. Okay.
Kabisa.
Sawa. That is good.
Yeah.
Hongera. Asante kwa kuleta heshima Tanzania.
Thank you.
Haya ni mambo tumekuwa tukiongea
Glory to God.
Kabisa.
kwenye vikao vya kahawa huko. Sasa hivi tunaanza kupata mashaka kwa discussion tulikuwa nayo. Unaongozwa kwa vikao vya kahawa, unaongozwa kwa roho.
Kwa roho, kwa roho.
Challenge tumeachiwa hiyo. Challenge tumeachiwa.
Vikao vya kahawa kama vyote.
Kaka SP, tumejipangaje?
Tumejipanga vizuri. Watu wategemee mambo makubwa.
Okay.
Yeah, tunaenda kuexperience viwango vya tofauti. Kwa ambao wamekuwa wakihudhuria ibada zetu za Power Day, najua wanajua nini huwa tunafanya.
Ndio.
Kwa hiyo pale inakuwa ni kwa ukubwa zaidi.
Na kama meneja tutegemee collab kwa sababu hatujaona collab, tunaona wanakuja tu alafu wanaondoka. Collab za kimataifa hizi vipi kwa hao wanaokuja hivi?
Ni hatua tayari, mambo yanaendelea nyuma ya pazia.
Kwa hiyo hata kwenye hii tutegemee chochote kinaweza kikatokea.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ah, tena SP yupo kwenye makamera bana.
That's good.
Sasa tunashindwa kucapture kweli jamani.
That's good.
Hata mwana tumwambie baadaye bwana tulicapture.
Tutakapcha hata salamu.
Tukapture hata salamu tutaiweka tu. Twende zetu mjini au vipi?
Yeah.
Unadhani kwa nini tuna mziki wetu labda una nguvu ya kusikilizika huko nje ya nchi bila Kiingereza kidogo? Do you think language? By the way, hongera, nimeona siku hizi unaanza kutafsiri pia kwenye Power Day.
Wow, thank you.
Kuna tafsiri inaenda huko. Nia ilikuwa ni nini? Na language.
We are reaching out watu ambao pia wengine hawajui Kiswahili. Yes.
Okay.
Kwa hiyo tunatamani pia hata hao wasipitwe, na kwa sababu wamekuwa wakibarikiwa na wamekuwa tukiwahudumia na vitu kama hivyo, yeah. Nafikiri lengo tu ni kuwafanya watu wawepo, wa feel kuwa sehemu yetu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante sana, sisi tumefurahi kuwa nawe.
Thank you very much.
Favi, umeridhika? Zoravo tumemleta. Tusiondoke hapa tuseme oh sijui nini.
Mi swali langu Zoravo amenikwepa, anajibia rohoni.
Nimelijibu. Bwana nimelijibu. Nakuja nijibu vizuri.
Sawa sawa jamani.
Nikija next time nakuja nimejibu.
Next time kwa unakuja na pete.
Au vipi?
Nakuwa nishajibu.
Haya bwana.